Rais wa Iran Bwana Ibrahim amefariki dunia pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amirabdollahian na viongozi wengine ambao walikuwa wakisafiri pamoja kwenye helikopta ambayo imeanguka kaskazini magharibi mwa Irani wakati rais huyo na timu yake wakitokea kwenye shughuli ya kikazi mpakani mwa nchi hiyo na Azerbaijan, ambapo hakuna aliyenusurika kwenye ajali hiyo. Chombo cha serikali ya Irani IRNA kimethibitisha vifo hivyo na kusema tayari baraza la mawaziri la serikali nchi hiyo limekutana kwa dharura. AFP na Reuters wamethibitisha pia vifo hivyo. Taarifa za vifo hivyo zimethibitishwa baada ya zoezi la kuisaka ilipoanguka helikopta hiyo kufanyika kwa saa kadhaa hadi usiku wa kuamkia leo, na baadaye mabaki ya helikopta yamepatikana katika mazingira ambayo yameashiria hakuna aliyepona katika ajali hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alituma ndege mbili za uokoaji pamoja na waokoaji 50 kusaidia uokoaji ilipoanguka helikopta hiyo usiku wa kuamkia leo, huku akiahidi pia kuisaidia Irani kufanya uchunguzi ili kujua chanzo cha ajali hiyo ambayo inajiri huku kukiwa na mzozo mkali kati ya Irani na Israeli na kupelekea baadhi ya watu kuhusisha ajali hiyo na mzozo huo, ingawa taarifa za awali kutoka Irani zinadai chanzo cha ajali ni mabadiliko ya hali ya hewa angani.